Kuingia miongoni mwa watu, yani kuingia miongoni mwa watu hawa na kuvuruga kazi katika kipindi ambacho mpangilio makini ni wa lazima na utakuwa na nguvu kubwa kabisa ya kuzuia harakati za uongo na kukanusha madai yasiyoungwa mkono na neno la Mungu. Inatupasa kushikilia msimamo bila kusita ili mfumo wa muundo na mpangilio uliojengwa kwa hekima na uangalifu mkubwa usiporomoke. Sisi kanisa tutashikilia mpangilio makini wa hekima ulioanzishwa na Mungu mwenyewe ili usiweze kuporomoka. Ni hicho hicho kitabu cha Testimony Ministry kurasa ule wa 489. Kwa hiyo mnapoona watu wakizunguka wakiwaambia tokeni kwenye kanisa hilo, siku za mwisho hakutakuwa na mfumo wa uongozi, siku za mwisho hakuta General Conference, hatakuwa msemaji tena wa Mungu. Wengine mpaka sasa wanadiriki kusema kanisa la Mungu, kanisa la Masalio, ya kwamba ni Babeli. Dada White pia amesema kwenye kile kitabu cha Review and Herald kwamba hakutakuwa, yani ameonyeshwa haitatokea, yani hakuna kanisa lingine litakaoita kanisa la Masalio, yani utoke kwenye kanisa la Masalio. Dada White anakataa. Hizo ni mbinu za yule muovu, ni mbinu za shetani, ni mbinu za huyo adui wa maisha yetu. Kisikia hayo, kanisa hili ndilo kanisa ambalo Mungu ameliasisi mwenyewe. Ametengeneza utaratibu na mfumo mzuri kwa ajili ya kuliongoza kanisa lake. Watu anaowaweka kulisimamia wanasimamia kwa niaba yake, na yeye ndiye kiongozi akiwaongoza watumishi wake jinsi ya kuliongoza kanisa lake. Haitakuwepo, hakutakuwepo na muda wa kukuambia mtu toka kwamba eti mfumo umebadilika, hautakuwepo. Mfumo utaendelea, utaendelea. Hata Yesu mwenyewe alipokuwepo katika ulimwengu huu akiliongoza kanisa lake na kulielekeza, anamwambia Petro, alimwambia Petro katika kile kitabu cha Yohana 21 na ule mstari ukianzia mstari wa 15, anamwambia, anazidi kumwelekeza Petro, wewe Petro wa Simoni, je, wanipenda? Kama wanipenda ufanyeje?
Chunga kondoo zangu.
Achunge nini?
Kondoo.
Hebu tusome. Tuisome hiyo Yohana 21. Tuisome hiyo Yohana 21. Shida kubwa ya watu wa hapa, hakuna hata, si wanasemaga kwenye idara ya vijana kuna AY eti, au hapa ilishakufa?
Ipo.
Sasa vijana mko wapi jamani? Na muda unaenda. Tusome basi hilo fungu mara moja, maana wakati wetu unaenda. Au mnamwachia mwenyekiti. Yohana 21 kuanzia mstari wa 15. Yesu anaasisi, anaweka, anaendelea kusisitiza, anaendelea.